Steven mwana wa Mapunda, upo njema?
Mi niko vizuri. Niko vizuri kabisa, sawa bin sawia.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki.
Yes. Kabla sijazungumza na Steven Mapunda, kuna mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa na watu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Simba, kwa maana tayari wameshapewa katiba yao. Sasa mchakato unaanza mapema tu. Swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba je, Mohamed Dewji atabaki peke yake ama atakuwa na mwingine? Kabla hatujaja kwako, tusikilize wahusika ambao walijibu hili jibu, alafu then tutakuja kwako Steven Mapunda. Twende moja kwa moja tumsikie.
Kanuni A ambayo ni ya kanuni ile ya sheria ya Baraza la Taifa kama nilivyo ya 2017 imesema kwa klabu ya wanachama itakayoamua kuuza hisa zake na kuinvite kwamba wawekezaji, uwekezaji, basi inaruhusiwa. Sisi tumeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Sijui tunaelewa. Katiba imeruhusu uwekezaji ndani ya nini? Ya klabu. Watakuwa wawili, watatu, wanne, 10, 20, ni klabu ya Simba yenyewe ndio itakayoamua kwa mujibu wa kanuni hii. Imeruhusu nini? Uwekezaji. Naamini neno uwekezaji linaeleweka. Lina umoja, lina uwingi, lina nini, limebeba maudhui kwa upana, limetoa tafsiri kwa upana. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika na klabu ya Simba. Swali lingine imekuwa mwenyekiti wa bodi anapatikanaje kwenye klabu ya Simba? Katiba hii tukumbuke, katiba hii ni ya klabu ya Simba. Imeruhusu uwekezaji kwenda kwenye kuanzisha kampuni. Itakuwepo kampuni ya Simba Sports Club Company Limited ambako ndio bodi inakoundwa. Inamaanisha kwa maana ya katiba imeeleza kwamba utaratibu wa namna bodi itakavyoendeshwa huo utafanywa kwa mujibu wa kanuni na makubaliano watakayokuwa wameifanya klabu ya Simba na wawekezaji wao au ndani ya uwekezaji wao. Hiyo yote kwa ajili ya nini? Tunatenganisha kampuni isiingie kwenye katiba. Ukiingiza kwamba uongozi wa kampuni ukae kwenye katiba, umenielewa? Yaani kwamba utafute kwamba atapatikanaje, inategemeana na makubaliano watakayokwenda wamefanya nini, wameingia. Kwa hiyo wamesema wenyewe kwa mujibu wa katiba yao utafanywa kwenye bodi chata.
Yes bwana, kama mlivyosikia wengi mlikuwa mkiuliza Mohamed Dewji, je, hiki ambacho kimetokea kitamfeva yeye ama kwake itakuwa ni changamoto kubwa? Kwa sababu kubwa zaidi ambalo wengi tunaona lipo ni kwamba Mohamed Dewji anatamani zile asilimia 49 zote ziwe kwake peke yake, na tumesikia hapa kwamba watamu wao Simba kama mmoja, wawili, watatu watajua wao wenyewe. Kwako Steven Mapunda, baada ya hiki kutokea, unadhani Mohamed Dewji atakuwa ameipokea vipi hili swala?
Kwa jinsi ambavyo naona, najaribu kuwaza kwamba Mohamed Dewji Mo ni mwekezaji ambaye ametoka na Simba mbali, ni mwekezaji ambaye ana historia na Simba Sports Club toka wakubwa zake wakiwa wanaisimamia Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana historia kubwa sana katika uwekezaji ndani ya Simba, na mara kadhaa tumemsikia Mohamed Dewji akiwa anajaribu kushinikiza swala la mabadiliko lifanyike kwa haraka zaidi.
Yep.
Kwa ina maana kwa namna moja au nyingine kwake yeye mabadiliko haya yanakwenda kumfeva kwa sababu yeye mwenyewe ndio alikuwa anayahitaji haya mabadiliko. Sasa kwenye kuyahitaji mabadiliko mara nyingi sana, kama neno lenyewe mabadiliko lilivyo. Yaani ukizungumzia mabadiliko inamaanisha kwamba kitu ambacho mlikuwa mkikifanya kwa staili hii, basi inawezekana katika mabadiliko staili ikabadilika.
Yes.
Kwa hiyo jinsi ya kubadilika hiyo staili, je, Mohamed Dewji atakuwa yuko tayari? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye uwekezaji ambao unafanya ndani ya Simba tunaiona Mo imetokea mara nyingi zaidi.
Yes.
Ukichukua jezi, umeona, ukiangalia wadhamini waliopo kwenye jezi, Mo unakuta anachukua kwa asilimia takriban 80% akiwa ametanda Mo.
Yep.
Ukiangalia katika kiwanja cha Simba mpaka kimeitwa Mo Arena.
Yes.
Yani Mo amezidi kutamalaki.
Yep.
Ukiangalia kwenye product mbalimbali Mo anazidi kutamalaki.
Yes.
Kwa sasa unapokuja kwenye mabadiliko, je, atakuwa yuko tayari kuweza kuweka share na watu wengine waweze kutokea katika maeneo ambayo yeye muda mrefu amekuwa akihozi? Sasa hilo ni swala ambalo la kuweza kusubiri wakati ukifika tuweze kuona nini ambacho kitakuja kutokea. Lakini ukweli yote katika yote tunakwenda kuona kama haya mabadiliko ambayo yameweza kufanyika ndani ya klabu ya Simba yakaweza kufuatiliwa na kuweza kutiliwa mkazo, basi inawezekana kabisa ikawa ni sehemu ya hatua moja kwenda nyingine kwa klabu ya Simba Sports Club.
Yep.
Lakini pia kuna sehemu ambayo mimi bado najiuliza maswali kwamba kwa nini katika eneo la mwenyekiti wa bodi lisiwe sehemu ambayo imewekwa, yani katiba imeeleza wazi kwamba sifa za mwenyekiti wa bodi anatakiwa aweje.
Yes.
Ukiangalia hapo kwa mujibu wa maelezo ya msajili anasema kwamba kwa mujibu wa katiba ya Simba mwenyekiti wa bodi itategemeana na makubaliano ambayo atakokuwa nayo kati ya Simba na wawekezaji.
Yes.
Yani haijaeleza moja kwa moja kwamba ili uweze kuwa mwenyekiti lazima uwe na sifa kadha kadha wa kadha.
Yes.
Umeelewa vizuri Kwamba ni makubaliano.
Sahihi.
Sasa ukija ukiangalia kwa wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wao wapo kwa ajili ya kuweza kutafuta profit.
Yep. Yes.
Na moja ya kutafuta profit ni wao kuweza kuweka vipaumbele vyao. Vipi kama anakuja mwekezaji, moja kipaumbele chake ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti atoke kwenye sehemu yangu. Wewe utakataa kwa sababu wewe unahitaji mwekezaji ili uweze kusonga mbele kiuchumi. Na mwekezaji anasema ili niweze kuwa mwekezaji na demand kuwa lazima mwenyekiti wa bodi atoke upande wangu.
Okay.
Wewe una muscles ya kiuchumi ya kuweza kumzuia mwekezaji asiweze kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo inawezekana katika eneo hilo wakaendelea kusalia pale pale ambapo walikuwa hapo mwanzo, ambapo mwenyekiti wa bodi ya Simba alikuwa anatoka kwa mwekezaji. Kwa hiyo inawezekana hata hivi sasa hivi pia wameshindwa kuweza kuweka utaratibu kwamba waangalie majority kwenye watu wengi au ndo uwape nguvu, kwa sababu hao ndio ambao wenye timu yao. Basi ingekuwa inaeleza wazi kwamba kwa upande wa mwenyekiti wa bodi basi inatakiwa atoke katika watu ambao wenye hisa nyingi, watu ambao wanasimamiwa na watu wengi, ili kuweza kusimamia maslahi ya watu wengi, basi atokee kwenye watu wengi. Ingeeleza tu hivyo. Kwa nini haijaeleza hivyo? Kwa hiyo kidogo naona inaweza ikatengeneza contradiction, kwa sababu wakati wowote ule mwekezaji ambaye anakuja kuweka pesa zake atahitaji ulinzi wa pesa zake.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Na hawezi kukubali kuweza kutoka nje ya mfumo wake.
Yeah.
Hapo ndo kutakuwa na utata mkubwa. Na hilo, yani hilo matajiri wengi na makampuni mengi yanaweka hivyo.
Yes.
Lakini kuna hoja hapo ambayo nimeona imeibuka kwamba hawezi kuruhusu kwamba waweke utaratibu kwamba mwenyekiti wa bodi awe na sifa hizi aweze kuwa mwenyekiti, kwa sababu kampuni huwezi kumuingiza kwenye katiba ya nini?
ndio
Katiba ya Simba, ya klabu.
Yeah.
Yani kwamba katiba ya klabu ijitegemee yenyewe kama yenyewe, alafu uwekezaji huwa ujitegemee yenyewe kama yenyewe.
Yes.
Sasa hapo unajaribu kujiuliza maswali. Kati ya klabu na kampuni ya uwekezaji nani mkubwa? Jibu la msingi unasema kwamba klabu ndiyo kubwa.
Ndio.
Kati ya klabu na mwekezaji, nani ambaye ana umiliki mkubwa katika kuendesha klabu?
Yes. Yeah.
Unasema klabu ya Simba. Umeelewa vizuri?
Yes.
Sasa kama ni klabu ya Simba, mimi ninachokiamini ni kwamba siku zote kiongozi ndio ambaye anatoa dira ya kusema kwamba tunaelekea huku.
Yes.
Kwa hiyo Simba ni kama flame ambayo ipo pale.
Yes.
Ambapo hizo flame ziko wazi. Mtu unakuja kuchagua kwamba bwana, mimi nakuja hapa nataka katika flame zako nataka nije kuuza nguo.
Yes.
Katika flame zako mimi nataka nije kuuza labda phone accessories.
Yeah.
Katika flame zako mimi nataka kuja kuuza vifaa vya magari. Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo sasa wewe kama mwenye flame unatakiwa uwe na utaratibu kwamba ili uweze kuuza vifaa vya magari lazima uwe na ufuate utaratibu 1 2 3 ili tuweze kwenda sawa sawa. Lakini kama wewe ukiwa unatoa room ya mpangaji Anakuja naye kuweka utaratibu wake, lazima kuna kitu ambacho mtakuwa mnakwenda mbele alafu mnarudi nyuma.
Yes.
Huo ndo mtazamo wangu ambao nimejaribu kutazama katika hiki ambacho kimeendelea ndani ya katiba mpya ya Simba Sports Club.
Yes, sasa tukisema kwamba Mo Dewji amepewa timu ya Simba kwa maana Simba ipo chini yake, kwa sababu katiba inamruhusu kubaki peke yake, lakini pia katiba inamruhusu yeye kuweka sheria zake na taratibu zake hasa katika kuchagua uongozi. Nikisema kwamba sasa Simba inaenda kuwa ya Mo Dewji nitakuwa nakosea?
Ni big no, utakuwa unakosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Simba inaweza kuwa na mwekezaji zaidi ya mmoja. Kwa namna ya kuweza kuwakubali wawekezaji ni klabu ya Simba, sio Mo tena.
Ndio. Okay.
Yaani hiyo ndo ushindi ambao Simba ameweza kuupata kwamba kwa sasa wao wenyewe wana ile authority ya kuhitaji mwekezaji zaidi ya mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaweza wakauza hisa zao.
Kwa ilivyo klabu, unavyoona klabu ya Simba, si Simba tu, hata Yanga na kadhalika, jinsi ambavyo wamewakumbatia wadhamini wao. Tumeona Simba na Mo, lakini pia tumeona Young Africans na GSM. Unahisi kweli Simba watakubali wawekezaji wawe zaidi ya wawili kwa jinsi ambavyo wamekaa na Mo?
Sasa hapo hilo ni swala la kusubiri, lakini ukweli ni kwamba ndani ya Simba yenyewe ukijaribu kuchunguza kulikuwa na matabaka mawili.
Yeah. Yes.
Kuna tabaka linahoji na kuna tabaka linasema haina haja ya kuhoji.
Yeah.
Kwa hiyo katika hiki ambacho kimeweza kutokea, katiba mpya inamaanisha kwamba sasa hii ndio itakwenda kutoa dira sasa ya wanasimba wenyewe.
Yes. Yeah. Okay.
Lakini kabla hawajakwenda huko, ina maana kwamba Simba sasa wanachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na kitu kimoja, unit yao iweze kuwa kubwa, lakini pia waweze kutengeneza majority ambayo inaweza ikawa na nguvu, kwa maana ya kwamba wanachama, kadi za wanachama, umeelewa vizuri, ili wawe na sauti moja.
Yes. Yeah. Yes.
Wana slogan nzuri sana ambayo hata mimi kwangu mimi huwa inani bless sana, Simba nguvu.
Yeah. Nguvu moja.
Yaani kama Simba ikiwa nguvu moja, inamaanisha kwamba mwekezaji akija ataifuata nguvu ya Simba.
Yes. Sahihi.
Lakini kama wao watakuwa wako scattered, huyu anasema hiki, huyu anaongelea hivi, huyu anazunguka huku, inamaanisha kwamba hapo obviously kwamba bado Mo atabaki kuwa wa mwisho na ndo atabaki kuwa mwekezaji wa mwisho, hakuna mwekezaji mwingine.
Yes.
Lakini kama Simba wenyewe wataamua kuwa wamoja na kuweza kutengeneza unit yao ambayo inaelezeka kabisa na kuweza kuwa wazi, mimi naamini kabisa kwamba wanao uwezo wa kwenda kuongeza wawekezaji wengine ambao itakuwa na faida zaidi.
Yeah. Yes.
Labda kwa faida tu ya wasikilizaji na watazamaji wa Salamba Radio na Salamba TV, unajua klabu ya mpira mara nyingi sana inaendeshwa kwa kuweza kutegemea katika nyanja zisizopungua 3 hadi 4.
Yeah. Yes.
Nyanja ya kwanza ni viingilio vya uwanjani.
Yeah.
Nyanja ya pili ni kuuza product za timu.
Yes.
Nyanja ya tatu ni kuuza wachezaji.
Sahihi.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hizi ndizo nyanja kuu ambazo zinategemewa zaidi katika kuingiza kipato.
Yes.
Lakini kwenye product za timu mara nyingi sana ili ziweze kufika mbali lazima ziwe zinapata wawekezaji. Let's say unapokuja kutengeneza jezi, lazima upate watu wenye muscles za kiuchumi za kutosha, kwamba watengeneze jezi ambazo ni quality, watengeneze jezi ambazo wanaweza waka distribute hata nje ya mipaka ya Tanzania kwa nguvu ile ile, wawe na muscles ya kuweza kupambana hata na maharamia.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba lazima uje kumpata mwekezaji ambaye anakuwa na misuli ya kutosha zaidi. Na ukiangalia kwa Simba Sports Club kwa sasa hivi, ukiangalia mbali ya timu, ukija tu kwenye product zake, ukizungumzia tu kwamba Simba kuna mashuka, yani mashuka ya kulalia ya Simba.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kuna mashabiki wangapi wa Simba wataamua kusupport timu yao kwa kununua mashuka ya kulalia ya Simba? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Haya, ukaamua kwamba bwana Simba sasa sisi tunahitaji kuwa na kinywaji chetu. Kuna Mo Energy, kuna nini na nini. Tunahitaji kuwa na kinywaji chetu kama cha Simba Sports Club.
Yeah. Yeah.
Haya, wawekezaji akaamua aweke hapo, wanauza kiasi gani? Kwa hiyo unakuta kwamba Simba wao kama wao ni full package.
Hela nyingi sana. Yeah.
Wao kama wao tayari ni lidude fulani limekaa sehemu fulani ambayo ni hela ambayo imelala sehemu fulani.
Yes.